Jana tulipata msiba kama mlivyosikia, Al-Allama Sheikh Abdul-Aziz A'LU SHEIKH Mufti al-Mamlaka rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a alifariki alfajiri ya jana. Tunaelezwa katika mambo yake mema aliyoyafanya mengi, lakini pia aliwafanyia haji baadhi ya maulamaa ambao hawakudiriki kufanya haji kama Al-Hafidh an-Nawawi, Ibn Abdul Barr Al-Maliki, Ibn Rajab Al-Hanbali na wengineo, Ibn Hazmin aliwafanyia haji rahimahullahu ta'ala. Katika mema yake mengi aliyoyafanya ni hayo ya kuwafanyia haji maulama waliopita ambao hawakudiriki kufanya haji. Rahmatullahi alayhi. Sheikh Abdul-Aziz A'LU SHEIKH rahimahullahu alikuwa fasihi sana katika lugha ya Kiarabu. Ukisikiliza maneno yake na mihadhara yake, alikuwa na ufasaha mkubwa sana wa lugha ya Kiarabu akizungumza rahimahullahu ta'ala. Mufti al-mamlaka, al-mufti al-am limamlakati al-arabiyyah as-saudiya rahimahullahu rahmatan wasi'a. Maulama wanaondoka, na ndio ilmu inaondoka. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah haichukui ilmu katika vifua vya maulama moja kwa moja, hapana, isipokuwa anaiondoa ilmu kwa kuondoa roho za maulama. Kila maulama wanapoondoka ndiyo ilmu inapoondoka duniani. Kwa ni masikitiko makubwa kuondokewa na maulama hawa, hususan katika mwaka huu kabla ya miezi mitatu tu Al-Allama Rabi' Ibn Hadi ameondoka, amefariki. Baada ya miezi miwili mitatu amefariki allama mwingine Mufti al-Am. Kwa ni masikitiko makubwa kwetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Na Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anajua hali zetu, atatuletea wengine maulama wengine ili waendeshe dawa hii sahiha, dawa ya haki mubaraka, dawa ya ahli sunna wal jamaa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.